Zinawaambia watu hakuna kitu baraka katika maisha ya watu. Akili zilizokufa, akili zilizochoka. Leo Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi alipokuwa akisherehesha Alfiyat ibn Malik, kuna mahala akafika hakupafafanua, akapaacha tabaruka. Kwa nini? Shekhe wangu alionifundisha hapa hakufafanua, na mimi naacha na tabaruku kama alivyofanya shekhe. Nyinyi mnakaa mnaambizana kwenye vibanda vya Alkasusi kwamba hakuna baraka. Shekhe mpaka kwenye kusomesha mtu anaacha kutaka baraka vile alivyofanya shekhe wake. Tajuddin Subki alipofika katika Darul Hadithi, alipokuwa akisomesha Imamu Nawawi, aliwauliza wapi alipokuwa anakaa imamu kusomesha hadithi. Imamu Nawawi alipoelezwa, kitu cha kwanza pale mahala pamewekwa alama pale, shekhe alikaa hapa anasomesha hadithi, aliswali rakaa mbili pale, kisha akakanyaga akatembea pale tabarukan. Hakuna baraka. Wewe unajua unachofanya? Unajua unachosema wewe? Anas ibn Malik ni swahaba, ni kijana wa ndani wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba aliyekufa akiwa na miaka 107. Ameingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamkabidhi mama, anamkabidhi Mtume Anas akiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 10, anamwambia uchukua, kuanzia leo utajua wewe, ukitaka kuuza uza, kuweka bondi, huyo wako akutumikie, mtumie unavyotaka ya Rasulullah, kwa sababu wenzangu wote wana Madina wamekuja na zawadi, mimi sina cha kukupa zaidi ya kukupa kijana wangu akutumikie. Hiyo kesi nyingine, hiyo nayo ni kesi nyingine. Anas bin Malik anafariki Mtume akiwa na umri wa miaka 23. Maana yake ameishi na Mtume miaka mingapi? 13. Sasa utajua 23 mpaka anakufa miaka 107. Baada ya pale kaishi miaka mingapi? Yeye hakuwa ni mtoto wa Mtume, kwa hiyo hakupata chochote zaidi ya kupewa bakora, kwa lugha nyingine kapewa jiti. Yeye alichofanikiwa muda wote wa kumtumikia Mtume kaondoka na bakora, fimbo kama ya Mzee Mlazi. Alikuwa anaitunza kuliko wewe unavyotunza pesa ya Magufuli humu. Alipougua yale maradhi yaliyoondoka nayo, aliwaambia wanawe, bakora hii niwekeni katika ubavu wangu wa kulia ninapolalia katika kabri, alafu sanda ikae juu. Tabarukan, anataka baraka kwenye jiti lililoshikwa na mkono wa Mtume Muhammad. Osha shimba ming'oko Mtwara, unasema hakuna baraka. Unajua unachokisema wewe? Safari ya Isra, Mtume kuna maeneo alikuwa anaambiwa teremka, swali hapo, kisha anaambiwa kwa nini umeambiwa uswali hapo, pige rakaa mbili? Anaambiwa umetabaruku hapa kadha hapa kadha, sio mada yetu, baraka.